Na nataka pia kutumia nafasi hii amwochi biikab Tinderet kongoi. Kongoi amu kiokwei Arap Melly mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mulijua mtu mwenye mulichagua. Hii reforms yote yenye iko kwa education, kuanzia promotion, hardship allowance, mkono ya mheshimiwa wenu iko kwa hiyo reforms. Na sisi kama committee tuko nyuma yake, tunasaidiana tukifanya kazi. Nimesikia PS wa Basic Education akiongelea maneno ya kukagua Kenya, kuamua wapi ni hardship na wapi si hardship. Bwana PS, hapa Tinderet ni hardship tayari. Mimi nimejaribu kutembea kutoka huko, hata kusimama hakuna level ya kusimama. So tayari usitoe hiyo. Wakianza kukagua, weka Tinderet ikuwe number 1, kwa sababu hapa tayari ni hardship. Akosoma kora biikab Tinderet, matotokany Arap Melly korir mara mbili in 2027. Kakorir rani amu kakoru mama nenyi. 2027 ng'echer age tugul nemokchinigei oyai ne? Okochi promotion, okochi tik, si ndio? Matokany tokorir mara mbili. Asanteni sana, serikali iko imara. Nataka kuongea na vijana wetu ya kwamba mambo ya maandamano si ni mambo ya kisamani. Those are backward ways of showing your I mean, of fighting a government. Dialogue ndio the best way. Wale viongozi wenye wanaita watoto wa wenyewe kwenda barabarani kuandamana, watoe vijana wao wa kwanza wawekwe mstari wa mbele, alafu wengine wafuate. Otherwise sisi kama Kenya, kama president wetu tunamuunga mkono na anafanya kazi. Hata tumepata ushuhuda kutoka profesa moja hapa amesema funding model isitolewe, iko tick. Kelele za SHA zilinyamaza, kumaanisha inafanya kazi.
Asante sana. Kabisa.
Housing inafanya kazi. So president anafanya kazi, serikali inafanya kazi, tupeleke Kenya mbele.
Kabisa.
Asanteni sana, poleni sana familia ya Meli.
Asante sana.